Kwa hiyo kilichotokea ni kitu ambacho ni aibu, ni aibu kubwa. Unaona? Kama wewe mwenyekiti wetu anaita na kuambia kwamba watu watoe hela 22,000 kwenda wapi? Kwanza ni msaliti, haiwezekani. Haiwezekani. Utaratibu uliotumika wangetuambia mapema. Sisi tunajiweza, mimi mwenyewe hela ninazo. Au nikuonyeshe, au nikuanze kukuhesabia hizi ngapi? Hizi siendi Morogoro. Mulika hapa. Bei gani? Siwezi Morogoro, siendi. Ngapi hizi? Si hela hizi. Siwezi nikaenda kwa kurudi. Ehe, kwa hiyo yani hili ni jambo la aibu, na sisi huyo Chico Karume asikanyage. Kwanza mimi nampongeza mwenyekiti wangu sana Mangungu. Mimi namkubali sana. Aliweza kitu kizuri juzi kwenye mkutano uliopita. Lakini kilichofanyika, yani hawa angalia watu wote hawa. Hii ni jambo la aibu, ni aibu kubwa. Yani kama sisi, yani angalia wanachama wetu walikuja mapema. Watu saa 8 saa 7 wako tawini. Na sisi viongozi tulikuwa nao, tuko bega kwa bega, tumekuja hapa tena tunashangilia kwa hamasa kubwa. Na tawi la Karume inajulikana kwenye hamasa. Tumefika hapa kwa hamasa kubwa ya namna ile. Hapo mwisho wa siku eti unakula nini? Eti mwisho wa siku unaona kilichofanyika utopolo ule pale. Ule ni aibu, ni aibu. Who is Chico? Chico nani? Hapo viongozi wote wanaingia. Unajua nini? Kuna alternative way. Mtu kama sio angeorganize na uongozi wa juu, au kama ushaona kama treni imejaa pale, walete kosa.
Yaani usiporusha
Wangeleta kosa hapa haraka mapema sana. Watu wapande waondoke. Hapo hata tuleta hapa kwamba 22,000. Huu.
Media ni kurusha kila kitu ambacho ni kero kwa wananchi. Ndio maana mtakuwa wasaliti. Mwandishi wa habari eti tunaomba mrushe.
Kuna Simba wa aina, ndio maana kuna Simba, kuna wale Simba Lwala, Simba maslahi na Simba ambao wana uchungu na Simba yake. Lazima mjue vitu kama hivyo hapo. Sisi tuna uchungu na Simba yetu. Kwani wangetuambia bwana andaeni nauli tiketi ya kwenda na kurudi. Kwani tunashindwa? Hata iwe 40,000 tunashindwa kwenda Morogoro? Hatushindwi. Lakini utaratibu walioweka, wanachama wetu wamejiandaa, hela tunazo. Unaona hela imekuhesabia. Siwezi kaenda Morogoro kwenda na kurudi. Naenda na kurudi. Hata kwa ndege naweza kukata tiketi nikaenda Morogoro nikarudi. Lakini unapoweka wanachama, uko bwana wewe, hawa wanachama watu wanatakiwa waende bure. Weka utaratibu. Unaona? Matawi, kwani kazi ya matawi ni nini? Sisi ndio viongozi wa matawi. Kwani ukituita viongozi bwana wewe, mbona kwenye mkutano tunaenda? Bwana, tawi kwenu mna wanachama wangapi? Haya, gawa na tiketi 20 20 tu. Bwana, tawi la Karume 20, tawi la Wekundu wa Temito 20. Kwani mpaka tunaorodhesha majina wangapi pale tumeorodhesha? Utaratibu wote kwa sababu bwana njooni. Majina tushaandaa kila kitu. Tumeandaa kila kitu. Bwana njooni mtaingia. Mwisho wa siku unaona tiketi. Yaani watu wanagawana kwa kujuana. Haita wakina dada. Si nani majina. Huyu si nani? Wanagawana kwa majina. Sawa, sisi ndio watu wa hamasa. Unaona? Ehe, si tunaelekea Simba Day. Sawa. Kama walichokifanya, sawa. Haina shida. Simba Day tarehe 3, alafu siku ya wananchi tarehe 8. Sawa. Anyway, basi kama wana Simba tuwe watulivu, lakini kilichotokea hichi hapa, mimi Chico sitaki hata kumuona. Kwa kweli kwa Karume no. Lakini atakuja pale. Hataki kumuona kabisa. Atakuja, haina shida. Hamna bahati mbaya. Wale watu zile tiketi ambazo alikuwa nani za nini zile? Alafu isitoshe watu sisi hapa tumefika saa 9 hapa. Watu eti watu washajaa kule, eti wamejaa. Hao watu wameingiaje? Alafu naona baadaye ndio mmoja baada mwingine hivi. Wameenda wakidanganya. Yaani wale watu hata kwenye hamasa, yani ukiwaona, yani mtu hamasa hawezi, unampeleka.
Yani Iko hivi. Kisugu, Kimziwanda, Pasi milioni wataendelea kuitwa machawa mpaka wanakufa.
Aibu sana.
Wao moja kwa moja wapo ndani, wao wamefikaje? Wenyekiti wa matawi moja kwa moja wako ndani, wameacha wanachama wao nje. Unaenda kufanya nini?
Msimko mediali. Mimi na mimi sasa kuna mediali na Mchiko amewahi kachelewa. Sasa kuna mediali mimi Mchiko ende mgaji tiketi na mwenyekiti Mangungu anaambia hizo tiketi peleka kwenye matawi kwa wilaya. Lakini wakaona Mangungu hana akili. Mimi sasa kuna Mangungu kamzungumza juzi tiketi wagawe wale matawi, Chika sema mimi nitazigawa mimi.
Matokeo ndio watu wengi sana baki kundi kubwa.
Rushwa huyo.
Unaona? Kundi kubwa anapa wanawake.
Anapa wanawake na
Anachukua hela.
Basi uwanjani aende basi.
Sasa yeye nilikwambia hivi, nakuza story mwandishi habari. Mangungu anakuambia mwenyekiti wa klabu, yeye ni mwenyekiti wa klabu wa taifa, tiketi peleka kwa mwenyekiti wa wilaya wote kwa iche Temeke Kofoto nani mpe uwezi ziko sita basi tiketi zetu zikumi hizi. Watoka tu wakisha tu wawili watu akitoa watu wawili watu sio kasirika, watu wakapiga makofi, akili leo hii wakamzaa mwenyekiti Mangungu, kamdharau Mangungu. Mangungu anakosa. Mangungu kafanya kazungumza vizuri, tiketi peleka kwenye matawi kila wilaya. Akichiko kakataa. Chiko kakataa, kwani akatae? Anajua la kwake, nishamaliza.
Bwana, mimi naitwa Mr. Mzamchopa, natokea tawi la Karume aka Fimbo ya Musa. Ni kwamba kwa kitendo kama hiki kilichofanywa na huyu mtu anaitwa Chiko, uongozi wa Simba kwa kuwafariji wana Simba waliohusika kwenye hili tukio lote, wote hawa tunatakiwa waondoke. Yaani uongozi wa Simba kwa usalama, wana Simba warudi kwenye morali kwa ajili ya Simba yao, kwa ajili mwanzo wa msimu. Sisi tunataka hawa waliohusika kwenye swala hili waondoke. Huyu mtu aliyeitwa Chiko, sisi tumeambiwa kwenye matawi zitakuja tiketi bure, tununue jezi kwa wingi. Tumetoka wengine wametoka Bagamoyo, wametoka watu wamelala kwenye matawi. Wakina mama wanakuja wanalala kwenye matawi, wanaacha vitanda vyao. Toka saa 6 sisi kwenye tawi letu watu wameshita pale. Tunaambiwa tumeandikwa majina, kila tawi litapewa tiketi. Tunakuja sisi na sherehe, tumetoka kwa mguu. Yaani tumekuja na hamasa, tumekuja tunacheza kutoka Karume. Tumekuja mpaka hapa. Tumepita pale Central. Leo tunakuja hapa tunafanywa vitu kama vile. Huyu mtu anaitwa Tiko, ye ana nini kwenye Simba? Umati wa washabiki wa Simba. Haya sasa limetokea hilo, amekuja CEO Kajuna, amekuja Ahmed Ally. Haya nini kinafanyika? Hivi kuchukua Costa kwa sisi washabiki tuko ngapi hapa? Kama 3000. Kufanya tu uongozi wa Simba kwa ajili ya mashabiki hawa. Jamaa limetokea, lakini sisi tumetelekezwa. Yaani tumetelekezwa, tumekuja hapa tunazozana. Yule huyo Chiko tunayemtaka, tukajua viongozi wakija pale litatokea tamko watu waende, lakini watu walioenda hata 100 hawafiki. Sisi tumetelekezwa pale.
Simba timu kubwa.
Viongozi wa tawi sisi wana Simba kama walivyosema washabiki, wana Simba kawaida huwa hata tiketi 100,000 wananunua. Tungeambiwa jamani, kila mwana Simba tiketi iko hivi kiasi kadhaa, siku fulani mnatakiwa mwe sehemu fulani. Hatukuambiwa hivyo. Sisi tumepewa hamasa, tiketi ni jezi, na kwenye matawi mbalimbali watu wamepewa hamasa, wameandika majina. Jamani, saa 11 treni inaondoka, watu wamekuja saa 6 za usiku. Wamekuja saa 6 wamelala pale. Wamelala kwenye matawi, watu wengine wamelala hapa station. Tunakuja hapa, huyu mtu anahitajika anatukimbia. Anakuja CEO naye hatuelewi anachokiongea. Anakuja msemaji wetu, sisi tunashangaa ghafla tunatelekezwa. Leo hii wengine wanasema Costa, mtu kaja hapa, watu wana hela wameziacha nyumbani. Mtu kaja amekuja amejibalance. Mimi ninakuwa na 15,000 yangu, nitaenda kule nitakula kwa siku moja nitarudi. Tungeambiwa kwenye swala la hela, hii ni tatizo. Wana Yanga watatusema kuna haja gani kuwa na uongozi kama huu? Kwa nini viongozi wa Simba, huyu mtu tunasikia kama alifanya haya matatizo akasimamishwa, kwa nini anarudishwa kwenye uongozi? Simba tumetaka tuanze upya. Ubaya ubwela ina maana gani? Tuko kwenye mwanzo wa msimu. Hapana, hakuna kitu kama hicho. Umati wa watu kama, hebu fikiria,
Anagawa tiketi dirishani hivi.
angalia mashabiki wa Simba walivyokuwa na amani. Wangekuwa Yanga wangevunja pale. Lakini sisi kwa sababu tukifanya vile tunaharibu brand yetu, hatukufanya vile, tumelalamika. Uongozi wa Simba uwe pamoja, ulitakiwa uwe na pamoja na sisi. Limetokea kama lile. Hivi jamani, kiongozi mimi na hakika mmoja alikuwa na uwezo wa kutoa hata Costa 5 hapa, watu wakaondoka. Lakini tumetelekezwa. Tumetelekezwa hapa, tumeachwa, viongozi wote wameondoka. Sawa Ahmed, sisi tunataka uongozi wa Simba utaka, yani leo hii wakitaka kutengeneza morali tena ya mashabiki, wale waliohusika na hili swala waondoke. Waliohusika kwenye hili swala la kuwasokone. Unaona wakina dada hao wote hao wamelala kwenye matawi, watu wameamka asubuhi, wameacha shughuli zao. Leo waende wakafanya hamasa. Wakina mama wamekuja, wazee tumelala nao kwenye matawi.